Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu na Bwana. Basi mahali ulipo baba, mama, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu, tusaidie, tupiganie. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, maajenti wote washindwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Basi mtu wa Mungu, tunaingia kujifunza maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni chakula cha rohoni. Kwa hiyo mahali ulipo unaweza ukaandika kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinaitwa Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 mpaka 18. Maandiko yanasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana akawaghadhibikia Israeli sana, akahamisha mbali na uso wake, akawahamisha mbali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila ya Yuda peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maandiko yanatuambia waliwapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli. Pale tunapokwenda kwa waganga, tunaamini waganga sana, tunaamini miungu mingine, na watoto wetu tunawapeleka kule kule. Kwa hiyo hapa maandiko yanazidi kutuambia kwamba wakawapitisha watoto wao motoni, waume na wake. Tunapokwenda kwa waganga na kuwapeleka watoto wetu wa chanjo chale, tunawasaninisha kule motoni, kuzimu. Maana yake mtoto yule hata akifa saa hizi, dakika hii inayozungumza, hawezi kuingia mbinguni. Ndio maana maandiko yanazidi kutuambia hapa kwamba Wafalme inazidi kutuambia kwamba wakawapitisha watoto wao motoni. Pale maovu tunayoyafanya tunawapitisha watoto wetu motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtoto anaishi kitu ambacho unakiishi we mzazi. Kama unapenda waganga, jua kwamba na nafsi za watoto wenu watapenda waganga. Kama mnaishi kutukana, na nafsi za watoto wenu zitaishi kutukana. Kama mnaishi kwa kugombana, na nafsi za watoto wenu zitaishi kwa kugombana. Kama mnaishi kwa kujiuza, na watoto wenu wataishi kwa kujiuza. Kama mnajiuza, kama mnafanya uasherati, na roho za watoto wenu zitafanya uasherati. Ndio maana Mungu anatuambia kwamba pale kwamba kawapitisha motoni, akawapitisha motoni, wakawapitisha motoni watoto wao waume na wake. Maana yake waliwapitisha kwenye maovu, kwenye dhambi ambazo kabisa hawakuogopa uso wa Bwana, kwamba Mungu anatuwazia nini, Mungu anafanya nini mbele zetu. Lakini leo watu wengi tunayoyafanya haya, tunayoyaishi haya, na watoto wetu ndivyo watakavyoyaishi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya wazazi. Zile ni roho, roho inahama, roho ya shetani, maroho yanawavaa na watoto. Kama unaishi kwa kutukana, kama unaishi kwa ugomvi, jua na watoto wako maisha hayo hawayaachi. Kama unaishi kwa kutukana, Kwamba ujue ya kuwa huyo mtoto, watoto wao umewapitisha motoni, umewasainisha. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba Yesu akaficha uso wake kabisa na Israeli, kwamba asiwaone, kwa sababu walikwenda wakapiga ramli kwa waganga wa kienyeji. Napiga ramli kwa waganga wa kienyeji. Hatujui kwamba kupiga kwetu ramli kule ndo kunatufanya sisi tusainishe watoto wetu, tuwapitishe kwenye moto. Kwa hiyo walikuwa wakipata shida au watu wanakimbia kwa waganga, mtoto anaumwa anakimbia kwa mganga. Hamtegemei Mungu ambaye amempa mtoto. Mungu naye anafika mahali anajiuliza kwamba hao watu mimi nimewapa watoto, nimewapa familia, nimewapa ndoa, nimewapa kazi, lakini sasa kwa nini wanakosa upendo wa kimungu? Maana Mungu anapenda pale tunapopata shida tumkimbilie yeye. Amesema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa tukimuita Yesu katika roho na kweli, atashuka, atatuongoza katika roho na kweli. Tutatoka katika njia mbaya, ambayo njia hiyo ilikusudia kwamba watoto wetu ndo waingizwe motoni, lakini sasa tukishaijua kweli tunatoka sisi na uzao wetu. Ndio maana wewe mtu uliyeokoka unapaswa kuombea na watoto ambao hawajatokea, hata kama ombea ambao wapo hawa na ambao hawajatoka. Naamini kabisa Mungu ataenda kufanikisha. Na wewe unatamka baraka usiku na mchana, unamlilia Mungu na kumwambia Mungu wa Israeli, uko wapi sasa? Ninakushukuru Mungu kwa kuwa mwanangu akitoka tumboni huko atakuwa mtumishi mkubwa, atakuwa na hekima, atasoma, atasafiri, ataenda kila nchi nje, yani kila mikoa na wilaya. Sasa ndugu zangu, watu wa Mungu, sasa tunashindwa kwa sababu tunakwenda tunawapelekea waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hana msaada wowote, mitume na manabii wa uongo hawana msaada wowote, isipokuwa kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha kitu ambacho tunakiishi. Narudia tena, maisha unayoyaishi wewe, kama kuna tabia ambayo umeificha, ambayo Mungu atusaidie kwa kweli kabisa. Mbingu ni ngumu, mbingu ni ngumu. Kama inafika mahali kwamba akagazabika sana akauficha uso wake, maana yake kuna mahali walimkwaza. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hao watoto wanaonekana watoto wote wanaonyolewa, wengine wananyoa watoto wa kiduku, wengine wanafanya mambo ya ajabu, mara huyu mama anajiuza, huyu naye anafanya uasherati, huyu naye anatukana, huyu naye anafanya hivi. Na mtoto akishasikia hayo maneno anayaweka, anasaini mkataba, maana yake anapita, waliwapitisha watoto wao katika moto. Sasa wakapiga ramli kwa waganga wa kienyeji, wale waganga wakawapiga chata wale watoto. Maana yake kumaanisha kwamba si watoto wa Mungu, ni watoto wa mapepo. Kwa hiyo ndugu zangu, mama, wewe unaisikia neno hili, uko katika ndoa, una watoto, hebu anza leo basi kuficha kinywa chako. Maneno ya hekima yasiishe ndani yako. Yaani sijui nisemeje. Mungu wa Israeli atusaidie sana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo atusaidie sana sana. Safari hii ni kubwa sana. Safari ina mambo mengi. Safari ina majaribu. Safari ina shida. Safari ina changamoto za hapa na pale. Kikubwa watu wa Mungu, hebu tunyenyekee mbele za Bwana. Tumulilie Bwana. Tumwambie Mungu, we enzi zile kabla hatujaokoka watoto wetu tuliwapeleka kwa waganga na wakapigwa chale. Baba, tunakusihi na kukuomba watoe watoto wetu kule kuzimu. Nafsi za watoto wetu zitoke, hata kama ilifikia mahali gani. Unajua ya kuwa ukishaokoka umekuwa nuru. Usimpitishe mwanao kwenye moto. Hebu fika utafakari neno la Mungu. Kuna mahali unaweza ukamkwaza, kuna mahali anaweza akakukwaza, lakini je, kabisa mbingu ya staili hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, wewe unasikia neno la Mungu. Ninakuomba utii sana neno la Mungu. Jua ya kuwa ile ni mbegu chafu, mbegu ambazo tunazipanda juu ya wazazi, ya watoto wetu. Kutokuwa na hekima, kutokuwa na maarifa, kutokuwa na upendo, kutokuwa na unyenyekevu. Sasa tunamkimbilia nani tupate msaada? Nani atakayetusaidia? Yesu ameshaficha uso wake, hataki kutuona, hataki kusikia. Tutakuwa tukijipa moyo, tunajua ya kuwa yawezekana anatutazama. Amekasirishwa kwa sababu ya watoto wale wamepelekwa katika madhabahu zingine ambazo kabisa zile madhabahu wanaabudu sanamu, miungu, mambo ya ajabu ajabu. Ndio hao watoto wamepelekwa kule katika moto. Sasa waliwapigia ramli pale walipoumwa kidogo, au wakashindwa kuona au wakashindwa kutembea, wakawapigia ramli. Kwa hiyo Yesu huyu, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye mamlaka, atusaidie sana watu wa Mungu, atutetee kwa sababu tumekwenda sivyo kabisa. Tumekuwa tukifanya maovu, tunavaa nguo za utupu, tukijua ya kuwa yule atakayevaa hivyo yawezekana ndo kwenda mbinguni. Lakini tuendelee kuomba neema ya Mungu kwamba isiishe maishani mwetu. Neema ya Mungu iendelee kutupigania. Neema ya Mungu iendelee kutuwezesha. Maana neema ya Mungu ikikaa ndani yetu inatuzuia kufanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu simama kidedea sasa. Simama useme na Mungu. Simama uzungumze na Mungu. Simama mwambie Mungu shida zako. Yeye yupo anasikia. Yeye yupo anatenda. Yeye yupo anainua. Yeye yupo anasafisha. Lakini kikubwa ni kwamba kutubu dhambi kumaanisha kuacha, kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Huwezi kusema unamtumikia lakini bado watoto wako unawapeleka kupiga ramli, watoto wako unawasanisha mkataba, watoto wako unawaweka mahali ambako sio sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Moto uko, moto, yani Biblia hii haisemi uongo, bali yasema ukweli. Chagua, kila mtu achague mwanae kwamba mwanangu atalisi uzinzi wa uasherati. Yote ni yako kwa sababu ni wakati wa neema. Lakini neema ikiisha, hii neema tulionayo, neema ambayo ina nguvu ni jina la Yesu tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atutetee, Mungu atupiganie. Mahali ulipo dada yangu, kaka yangu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tunajiweka mbele zako tukiomba neema zako na baraka zako. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, maajenti washindwe. Zaidi ya yote Bwana, kwa kila mmoja atakayeenda kulisikia neno hili, kwa kila mmoja atakayejifunza, kwa kila mmoja atakayeweza kufungua chaneli hiyo, Baba, ninakusihi na kukuomba asichoke, bali bado ipo nafasi ya kutubu, ipo nafasi ya kusimama, iko nafasi ya kutumika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuwezeshe sana. Asante Mungu wa Eliya, asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Ibrahimu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.